Tumeona Harmonize akiimba verse ya Diamond bana.
E bwana, mkubwa ni mkubwa. Unajua nilishawambiaga kwamba ifike kipindi Diamond apewe heshima yake na Diamond hawezi kukwepeka, lakini kuna watu waga wananiona mi chawa. Mimi nawaambiaga sawa, mtaniona chawa, lakini mwisho wa siku ukweli utabaki pale pale. Unaanzaje kumkwepa msanii kama Diamond Platnumz ambaye kwenye nchi hii karibu kila msanii unayemjua wewe mkubwa kaimba naye? Kwenye dunia hii karibu kila nchi wasanii wote anaimba nao, karibu kila aina ya matamasha kwenye dunia hii unayoyajua anashiriki. Unamkwepaje? Unakuwaje na bifu na msanii kama huyo? Mwisho wa siku unajikuta ukijenga naye bifu, wewe unaishia hapa hapa Tanzania, utoboi huko mbele. Kwa hiyo ili ufike mbali inakulazimu tu kuna muda ujichanganye. Hasa mtoto kama Harmonize ameimba nyimbo nyingi sana na Diamond, na nyimbo nyingi alizoimba na Diamond karibu zote zimekuwa hit song zote. Haya, umeenda sehemu ambayo unajua kabisa hii sehemu watu wanaupenda wimbo wangu fulani nilioimba na Diamond, nisipoimba watu watakuwa hawajaridhika, utafanyaje? Kwa hiyo unakuta tu inakulazimu uimbe ili mashabiki wako wapate kile wanachokitaka, na inapofika kipande cha Diamond utazima? Uwezi ukazima, kwa sababu unakuta Diamond ndo kaua zaidi na yeye ndo alifanya huo wimbo utambulike. Kwa hiyo Diamond hakwepeki.